Mambo of course huko poa ni headline za Diamond Platnumz ameonekana kugawa tuzo ya magari kwa watu mbalimbali ikiwamo mfanyakazi wake na mchekeshaji wa Cheka Tu amempatia gari, na imekuwa ni surprise kubwa sana kwa hawa watu waliopatiwa gari. Hii leo Diamond Platnumz amemkabidhi gari mbele ya umati mkubwa sana wa mashabiki waliokuja kushuhudia burudani ya komedi kupitia jukwaa la Cheka Tu Tumekiwasha. Ndipo Diamond Platnumz akamkabidhi zawadi ya gari Coy Mzungu baada ya kuona juhudi zake anazozifanya katika kuhakikisha watu wanapata furaha na wanaburudika kwa namna moja ama nyingine. Diamond Platnumz anazidi kung'aa baada ya kuonekana kutoa zawadi hizo za magari kwa watu mbalimbali. Coy Mzungu yeye amemshukuru sana Diamond na amesema yeye hana furaha kwa ajili ya kupata gari, bali anafurahia zawadi ambayo Diamond ameitoa kutoka moyoni mwake, kwamba hii yote inaonyesha Diamond ana upendo mkubwa sana kwake, si tu kile alichompatia bali moyo wake wa kujituma na kutoa, huo ndio unamfanya azidi kupata furaha kwa siku hii ya leo. Lakini mashabiki wamempongeza Diamond Platnumz na wamempongeza Coy Mzungu kwa kupata zawadi hiyo na kwa juhudi zake anazoendelea kuzifanya. Diamond yeye hajazungumza chochote bali amemkabidhi tu Coy Mzungu zawadi hiyo, kwani alikuja tu katika show hiyo kwa surprise kama mwenyewe alivyosema, alipitia mara moja kisha aendelee na shughuli zake. Lakini Diamond hakuishia kutoa zawadi kwa huyo tu, tunafahamu siku mbili zilizopita alitoa pia zawadi ya gari kwa mfanyakazi wake ambaye amekuwa akifanya vizuri sana katika kazi zake na katika media nzima ya Wasafi. Mfanyakazi huyu anayefanya kazi katika kitengo cha digital Wasafi amepewa zawadi hii ya gari aina ya Crown, na mtu huyu ameonekana kuwa na furaha kubwa sana katika kupewa zawadi hii. Huu ni ushahidi wa wazi kabisa kwamba kijana kumpa zawadi kijana mwenzako ni kujali kile ambacho anachokifanya, na hii ni fundisho kwa namna moja ama nyingine kwa viongozi ama mabosi wengine, wawe wana utaratibu wa kuwapa zawadi mbili tatu wafanyakazi wao ili wapate mudi na motisha ya kuzidi kufanya kazi zaidi. Na mfanyakazi unapomjali na kumpa kama hivyo zawadi kama hizo, inakuwa ni kama mashindano hivi kwa wengine, nao kila mtu anataka afanye kazi vizuri ili mwisho wa siku aje kupewa zawadi kama hiyo ambayo mwenzake ameipata. Huyu amepewa zawadi ya gari, Coy Mzungu naye amepewa zawadi ya gari, kitu ambacho watu walikuwa ni ndoto zao, lakini wamepewa kama zawadi na uongozi mzima wa Wasafi. CEO wa Wasafi Diamond Platnumz ndio amewakabidhi zawadi hizo, na kila mtu amempa kwa siku yake tofauti tofauti. Kwa hiyo unaona hapo Diamond anaonyesha love kwa mashabiki zake na kwa watu vijana wenzie ambao wanafanya kazi nzuri, ndipo na yeye anawasapoti kwa kuwapa zawadi mbalimbali. Yapi maoni yako wewe kupitia hilo? Diamond anachofanya ni sahihi kuwagawia hao watu zawadi au naona ni janja janja tu hizo, labda sio zawadi za ukweli? Nitumie maoni yako nami nitapita nayo. Kumbuka hii channel yetu ya Udaku, usahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu kama hizi ambazo zinaendelea kutrend katika mitandao ya kijamii. Nikutakie tu siku njema, kwa heri.